Mashabiki wa Simba Sports Club wanaendelea kutambia usajili uliofanywa na mabosi wao hadi sasa, huku utamu zaidi ni taarifa za winga Peter Banda kukubali kumpisha Luis Jose Miquissone anayejiandaa kutua kambi ya timu hiyo iliyopo Uturuki katikati ya wiki hii kurejesha burudani Msimbazi. Habari za ndani ya Simba zinasema kuwa Banda aliyekuwa Kigoma kutolewa kwa mkopo akitaka kuvunjiwa mkataba wa mwaka mmoja uliosalia kikosini ili asepe zake na kufanya mabosi wa klabu hiyo kuumiza kichwa kabla ya kupata mwafaka, na sasa nyota huyo wa Malawi anaweza kuondoka Msimbazi. Sio Peter Banda tu bali hata winga mwingine kutoka Senegal, Pape Ousmane Sakho naye dili lake la kutaka kuuzwa barani Ulaya limekaa vyema na kutoa nafasi kwa Simba kuyaingiza majembe mawili ya kuhitimisha usajili wa wachezaji wa kigeni, kwani kwa sasa tayari na wachezaji 12 wa kigeni. Ipo hivi sasa, Simba inapambana kukamilisha dili la Luis Miquissone na kipa mpya. Tayari kikosi kilikuwa na nyota 12 wa kigeni kwa mujibu wa sheria ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini kuibuka kwa ofa za Banda na Sakho imewapa nguvu Simba kumalizana na Al Ahly ili kumrejesha Luis Jose Miquissone. Yes bwana. Lakini pia nao wawili, lakini pia kuhusu Peter Banda, hadi sasa sijajua kama atatoka kwa mkopo au anaachwa jumla, lakini taarifa zilizopo msimu ujao hatakuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini vile kwa upande mwingine, rafiki wa karibu wa Banda amethibitishia Bongo Sports Media kuwa anachoweza kuwaambia ni kwamba winga huyo ataondoka, anaondoka swala la muda mfupi, na wapi anaenda ana majibu zaidi, lakini ameshamwambia Peter Banda kuwa muda wowote hivi sasa ataweza kuondoka kunako klabu ya Simba Sports Club. Yes bwana, moja kati ya taarifa ambazo kwa sasa zimekuwa zikisambaa mitandaoni kwamba usajili mkubwa ambao Simba Sports Club wanataka kufanya ni kumrejesha aliyekuwa nyota wao, winga wao Luis Jose Miquissone ambaye alifanya makubwa sana akiwa na klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa, lakini mwisho wa siku kwamba Al Ahly kutoka Misri ilipata saini yake na akawa mchezaji wa Al Ahly. Mwisho wa siku tukaona kwamba Al Ahly ikamtoa kwa mkopo na baadaye kurejea Al Ahly, lakini sasa mabosi wa Simba akaona ni muda sahihi wa kuweza kupata saini ya mchezaji wao Luis Jose Miquissone kurejea katika kikosi cha Simba, na ndiyo taarifa ambayo kwa sasa ikisambaa sana kwamba Luis Jose Miquissone atarejea kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini sasa maswali yakawa ni makubwa, itakuwaje kuhusiana na hatima ya Peter Banda ambaye anavaa jezi namba 11 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Luis Jose Miquissone, lakini wengine wakisema kwamba kiatu cha Luis Jose Miquissone Peter Banda hakuweza kukivaa, kilikuwa ni kikubwa sana, kwa hiyo mwenye namba yake amerejea. Kwa hiyo Peter Banda anachotakiwa kwamba ni kuvirudisha ama kurudisha kiatu cha mwenyewe, kwani mwenyewe anarejea kunako klabu ya Simba Sports Club. Maswali mengine yakawa itakuwaje hatima ya Peter Banda, lakini kwa taarifa ambazo nimekuletea kwamba Peter Banda akakubali kuweza kumpisha Luis Jose Miquissone na mwenye namba yake na kumwachia namba yake. Haijafahamika kwamba Peter Banda anakwenda wapi, ama na usajili wake utakuwa kwa mkopo ama ataondoka free agent. Lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo kwamba tayari Peter Banda amekubali kuweza kumwachia mwenye namba yake Luis Jose Miquissone kurejea kunako klabu ya Simba. Lakini vipi kwa upande mwingine, Pape Ousmane Sakho mpaka sasa hajaripoti kambini huko Uturuki. Maswali ni mengi, hatima yake ni nini katika klabu ya Simba? Lakini wengine wanajaji kwamba huenda Pape Ousmane Sakho tayari ashamalizana na Simba, lakini viongozi wa Simba wamekuwa wakifumbia macho swala hilo. Lakini kwa taarifa ambazo ninakuletea mshabiki wa Bongo Sports Media kwamba Pape Ousmane Sakho pia na yeye ameweza kupata dili la kuuzwa barani Ulaya, Lakini haijafahamika kwamba hilo dili limekwendaje, lakini ni kwamba Pape Ousmane Sakho hajajiunga na wenzake huko kambini Uturuki kuweza kujiandaa na pre-season msimu ujao. Lakini kwa taarifa zaidi kwamba Pape Ousmane Sakho na yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wapo tayari kuweza kuondoka kunako klabu ya Simba. Yes bwana, kufikia hapo bwana, sisi wakili, sisi familia ya Bongo Sports Media tumeweza kupenyezea taarifa kuhusiana na hali halisi katika familia ya Simba Sports Club kuhusiana na wachezaji wake Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, lakini hatima ya Luis Jose Miquissone kuweza kurejea kunako klabu ya Simba Sports Club. Kufikia hapo sisi tunahitimisha Bongo Sports Media, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment kuweza kupata notifications za taarifa zetu ambazo tumekuwa tukiziachia katika mtandao wetu wa YouTube, katika channel yetu ya Bongo Sports Media.